Irani wametungua uwanja wa ndege wa Kuwait, Kuwait International Airport. Iran imeiattack na drones zake. Imagine. Mpaka uwanja sasa hivi wamesuspend flights. Flight wameambiwa pitilizeni, pitilizeni, pitilizeni. Hakuna kutua hapa. Baadhi ya watu wameumia sana na wengine wamefariki. Unajua Kuwait ni kati ya wazalishaji wakubwa sana wa mafuta. Alafu Marekani ameinvest sana military base zake Kuwait. Kwa sababu ya mambo yao yale. Si unajua mambo ya kibusiness za mafuta. Kainvest sana Kuwait pale. Kwa hiyo Kuwait ile ndio kama ina monitor, yani kuna makamera pale basi yamefungwa yanaangalia huku na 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 huku, kuna airbase. Sasa Iran katungua. Iran kaona bwana, kama mbwai mbwai bwana, wewe unanipiga unanionea, acha na mimi nikutungue huko. Zile ni sehemu zake za muhimu za Marekani. Kwa hiyo bado bei ya mafuta itaendelea kuwa juu. Yaani tusubiri leo wala kesho. Hali bado ni tete. Kama una kigali tafuta kirikuu au kivitsi, au upige zako kishoka. Lakini hali bado ni tete. Sasa hali ni tete, lakini sasa tutafanyaje? Mimi kazi yangu ni moja tu, nataka usome vitabu mambo ya mindset, uwe Superman, open up your mind, akili yako ifunguke, ione dunia kama kwenye mkono. Andika profesa, nitumie full package. Hii ni full package. Hiki ni cha Donald Trump, hiki ni Hitman Confession of Economic Hitman, hiki ni The Power of Subconscious Mind, Master Key. Andika profesa, nitumie, nikutumie kwa WhatsApp right now, right here.